Faisal ametafutwa yeye, kaumiliki tayari mpira. Faisal anajaza ndani, goal! Jephte Bola Kitambala, jitu mwitu msitu, striker la boli, striker la viwango, tayari limeshawaliza JKT Tanzania. Jephte Kitambala Bola alihitaji JKT Tanzania ili andike bao lake la tatu la msimu. Wamepoa, anakwenda kudance Kikongo pembeni kule. Taifa la kimuziki, taifa la kisoka, DRC, huyu ni raia wao, nyota ambaye amejiunga kitokea Manyema Nyoni, ambako na kwenye alifanya sana ubaya kama huu, na aliufanya pia akiwa hata na kikosi cha Tupwisa Mazembe.
Gol kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 30 Jifti Kitambala Bola.
Bao kwa kichwa umedunda ukapita tobo, Male kaingia. Tazama Faisal akiandika asisti yake ya sita.
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 1 na JKT Tanzania 0.
Jephte Kitambala Bola anatumia vyema nafasi hii na kuwatanguliza Azam goli 1-0 mpaka sasa. Kwenye ule mjadala wa asisti nyingi za msimu, Faisal atatajwa miongoni mwa vinara, yeye pamoja na Starboy Allan Okello wa Young Africans, wote wakiwa na asisti 6 mpaka sasa. Naondoka na mpira Kapalata, safari inaendelea. Bryson Mudi Beka niacha pasi ile, lakini anakataa. Yoro Diaby Manula amechagua kuondosha mbali. Jephte Kitambala ameacha pasi lakini imepotea. Hata hivyo Kitambala yuko nje eneo la kucheza. Kadi ya njano anaonyeshwa Pascal Musa. Pascal Musa Manyama ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Tazama, Kitambala aliachia pasi. Pascal Musa kwa mguu wake wa kushoto akaenda kucheza mguu wa mpinzani. Jason Fuentes, Yoro Mamadu. Safu ya ulinzi ya JKT Tanzania wenye miliki ya mpira. Anza na golikipa Chalamanda Ramadhan. Laurian Makame. Laurian ameanza na Chalamanda. Bryson Kapalata, Msengi, Machezo, Makame. Makame tena yuko chini mchezaji wa JKT Tanzania Paul Peter.
Anafanya mikimbio Paul Peter Yoro Diaby akamzuia njia. Hizo movement nazo ni hatari. Unaondoshwa mpira ule mbali, pitishwa mpira katika njia, ni offside, amekamatwa kwenye eneo la kotea. Faisal alikimbia nyuma ya migongo ya walinzi, line akamkamata Hassan Nasser. Msengi amekataliwa. Makame amekwenda ku slide tackling. Bryson ameutenga pembeni, ameujaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira uko juu, ameutenga tena pembeni. Anwar Kilemile anajazwa tena ndani huku, anacheza kwa kichwa na Yeison Fuentes. Karabaka Msengi uko pembeni, Kilemile, Anwar Kilemile anajaza tena, cheza kwa kichwa, anakimbilia Aba Abel. Paul Peter, Paul Peter anakwenda kuingilia mpira, pasi na mafanikio. Faisal anapitisha mpira mrefu ule, Jefta Kitambala, Chalamanda wa kwanza, wa pili ni Abel Macheso. Bryson Ninja Nado amekataliwa, Idi Nado, lakini imetafsirika ni foul. Analalamika David kwamba hakushika mpira. Anaupokea mpira Nado, Nado! Sita kwenye hesabu, anamfuata Jean Florent Ibenge na kwenda kumshukuru. Wanapiga makofi viongozi Azam, wanashangilia na kurukaruka mashabiki Azam. Idi Nado
Goli la pili kwa Azam FC
alianzishiwa mpira na Faisal akauset na kunyosha moja kwa moja, mpira ambao umejaa kambani moja kwa moja.
limefungwa na mchezaji jezi namba 11 Idi Suleiman Ali Nado.
Idi Nado Chalamanda alijitahidi kufuata mpira, pasi na mafanikio,
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 2 na JKT Tanzania 0.
mpira ambao umejaa kambani. Asisti kutoka kwa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, goli likifungwa na Idi Nado.
Ni mpira wa free kick unaelekezwa lango la Azam. David Bryson ambao arudisha mpira nyuma, tuone itakuwaje. Msengi ameujaza ndani kule, anachezwa kwa kichwa. Msindo, Pascal Msindo anabadilisha mwelekeo wa mpira mrefu ule akitafutwa Idi Nado. Nado ni yeye. Faisal, Faisal, Faisal anapitisha pasi ile katika njia, jicho la pasi. Faisal kinara wa asisti, asisti 7, amemlipa mpinzani wake wa karibu Allan Okello ambaye jana aliandika asisti 2, naye leo tayari ameshaandika 2, magoli yote mawili yamehusika. Ni mchezaji miongoni mwa wachezaji tishio katika ligi kuu ya NBC, ikiwa tayari ameshaandika mabao 7 na amesha assist mara 7. Jumlisha, zoezi la kujumlisha na kuachia wewe, 7 ziwe 2, jumla unapata ngapi? Ndo Faisal goals involvement, magoli yaliyohusika nayo. Pascal Musa ameanza na machezo. Makame Akaminko, Faisal, Jefta Kitambala, Kitambala Jefta anaweka katika nafasi, Nado! Idi Nado anaandika msumali wa tatu kwa Azam. Ni msumali wake wa pili katika mchezo huu,
Gol kwa Azam FC
ni msumali wake wa 7 kwa ujumla.
limefungwa na mchezaji jezi namba 11 Idi Suleiman Ali Nado.
Idi Nado akipeleka kicheko, akipeleka furaha, akipeleka tabasamu.
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 3, JKT Tanzania 0.
Faisal bado amehusika kwenye kucreate chance. Jefta Kitambala akatoa asisti ambayo Idi Nado ameitumia vyema. Tazama mission ilivyokwenda. Golikipa Ramadhani Chalamanda amejitahidi kutoka langoni lakini hakupata. Idi Nado, chuma ya pili ya mchezo, chuma ya 7 anafunga katika ligi. Kabla ya hapa alikuwa tayari na mabao 5, lakini bado Faisal amehusika kwenye pre-assist kabla ya Jefta Kitambala kuachia assist. Faisal kuna pasi moja aliipiga, pasi nzuri. Kama Idi Nado asingekuwepo upande ule, manake Jefta Kitambala alikuwa anahangaika mwenyewe kwenda kufunga, lakini Nado alikuwa kwenye mazingira mazuri zaidi, akaamua ipeleke.